الحمد لله رب العالمين، القائل في محكم الكتاب العزيز: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. نحمده سبحانه ثم سبحانه الذي عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الأول الذي ليس قبله شيء، والآخر الذي ليس بعده شيء، والظاهر الذي ليس فوقه شيء، والباطن الذي ليس دونه شيء، وهو السميع العليم. وأشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وتركنا على المحاجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله ربي وتسليمات عليه. أيها المبعوث الكرام، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه فقد فاز المتقون، كما قال جل في علاه في القرآن الكريم يقول: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال أيضا جل في علا في القرآن الكريم يقول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بعد البسملة والأمدلة، ndugu zanguni Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, yeye na ali zake na masahaba wake na Waislamu wote watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya Kiyama. Nasi pia tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe miongoni mwa watu hao, Allahumma amin. Ndugu zanguni katika imani, katika hutuba yetu ya leo tutazungumzia kaifa nastakbalu shahru Ramadhan, vipi tutaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumejiandaa vipi kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Tukiangalia kalenda ya Kiislamu leo ni tarehe 25 sawa sawa na tarehe 11 ya mwezi wa 5 2018. Tukihesabu masiku yaliyobaki takriban siku 4 ima siku 5 tuanze mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maandalizi gani ambayo Muislamu ulioyaandaa? Vipi tumejiandaa kuupokea huo mwezi mtukufu wa Ramadhani? Mwezi ambao tunaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladhi anzala fihi alquran, ni mwezi ambao ndani yake imeshushwa Qur'an. Alladhi fihi kadhalika lailatul qadri, katika mwezi huu ambao tunaojiandaa kupokea ambao ni mwezi wa Ramadhani, fihi lailatul qadri, kuna usiku ambao unaitwa usiku wa lailatul qadri. Wama adraka ma lailatul qadr, ni nini huo usiku? Ni nini hiyo lailatul qadr? Ina thamani gani lailatul qadr? Usiku huo una umuhimu gani? Lailatul qadr khairun min alfi shahr, usiku huo mmoja ambao upo katika mwezi huu ambao ni mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao kila Muislamu sasa hivi anajiandaa kwa namna yake. Vipi ataupokea mwezi huu wa Ramadhani? Huo usiku mmoja ni bora kuliko miezi 1000 kwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ni mwezi ambao wallahi una fadhila kubwa, ni mwezi ambao una thamani iliyokuwa kubwa kwa Waislamu wenye kujijua, ni mwezi ambao ndani yake kuna malipo yaliyokuwa makubwa. Swali ni kwamba kaifa nastakbalu shahru Ramadhan, tumejiandaa vipi kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ukiangalia ndugu zangu Waislamu, ni wengi ambao walotamani katika sisi, ima ni wengi ambao walitamani katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, nao pia angalau wapate kudiriki mwezi huo wa Ramadhani. Ima nao pia walitamani walau hata wasikie kama kesho ni tarehe 27 ya mwezi wa Shaaban au 26 ya mwezi wa Shaaban. Hata zile tetesi kwamba Ramadhani ni kesho kutwa walitamani pia vile vile, lakini kwa kudra za Allah subhanahu wa ta'ala, wengine wanaumwa maradhi mbalimbali, wengine watakuwa hawana bahati ya kufunga saumu ya Ramadhani, wengine ndio tushawazika kabisa, wengine wapo katika hali mbaya katika sehemu mbalimbali. Lakini mimi na wewe ambaye tumejaliwa kuwa na afya iliyokuwa mzuri mpaka sasa, maandalizi gani ambayo tunayoandaa? Tumejiandaa vipi kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Chukulia mfano huu ambao masalafi saleh, maulama waliotangulia kabla yetu sisi, angalia maandalizi ambayo walikuwa wakiyafanya. Wanatubainishia kusema kwamba masalafi saleh walikuwa wakifanya maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kabla ya miezi 6, na mwezi wa Ramadhani ukimalizika, pale kuuaga mwezi mtukufu wa Ramadhani walikuwa wakiuaga baada ya miezi 6. Ukipiga mahesabu miezi 12 imekamilika. Yamaanisha nini? Yanamaanisha kwamba katika mwaka mzima ambao ni miezi 12 walikuwa wakidumu katika toa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanajua mwezi wa Ramadhani nakaribia, tumeshaanza tayari mwaka wa kwanza Kiislamu, wanaanza kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifika mwezi mtukufu wa Ramadhani tayari wamekuwa wamesafika. Mwezi wa Ramadhani ukiondoka, kuuaga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanauaga kwa takriban miezi 6, huku wakidumu katika taa na ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Chukulia mfano mmoja, umepewa ahadi kuwa kuna mgeni ambaye anakuja nyumbani kwako, awe ni kiongozi wa kidini, awe ni kiongozi katika upande mwingine, hata katika serikali, aidha ni kiongozi mwenye thamani yake, aidha ni kiongozi mwenye wadhifa wake, awe ni mtu maarufu katika jamii tunaishi ndani yake. Anatoa taarifa kwamba leo mzee fulani nitakuwa mgeni katika nyumba yako, kesho nitakuja kutembelea. Maandalizi gani ambayo utakayoandaa kutokamana na thamani alionayo yule mgeni anakuja nyumbani kwako, kutokamana na umuhimu na cheo alichonacho yule mgeni anakuja nyumbani kwako? Kwanza utaanza kuandaa familia yako, utaanza kwa watoto wako ambao unawalea, utaanza pia vile vile kwa mke wako ambaye uliye naye. Utawapa taarifa kuwa ya kwamba wiki ijayo insha Allah kuna mgeni aja kutembelea, kuna shekhe anakuja kutembelea, kuna kiongozi anakuja kutembelea, kuna rafiki yangu kipenzi anakuja kumtembelea. Sasa mke wangu, jaribu kufanya maandalizi yaliyokuwa mazuri katika nyumba yetu siku hiyo. Kama nyumba ilikuwa safi, jaribu kusafisha nyumba ipendeze. Kama ni watoto walikuwa ni wachafu, jaribu kuwasafisha wapendeze. Kama ni chakula siku hicho, basi pilau litapikwa, aidha chakula chenye thamani ndani kwako kitapikwa. Kwa nini? Kuna mgeni ambaye anakuja katika nyumba yako, kuna mgeni mwenye thamani anakuja katika nyumba yako. Lakini angalia mgeni huyo ni mgeni ambaye yupo katika maslahi ya kidunia, lakini angalia mgeni ambaye anayetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Maandalizi gani ambayo unayofanya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Maandalizi gani ambayo unayofanya au tayari unajiandaa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Hili ni swali ndugu zangu Waislamu, kaifa nastakbalu shahru Ramadhani, vipi tumejiandaa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Swali hili ni dogo, lakini kwa yule mtu mwenye akili, kwa yule mtu mwenye kujua thamani ya mwezi huu wa Ramadhani, kwa yule mtu mwenye kujua umuhimu na fadhila zilizopo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Kama ni maandalizi tayari kashaanza kujiandaa na familia yake. Kama ni maandalizi kashaanza kufanya maandalizi katika jamii anayoishi ndani yake. Lakini fanya maandalizi ambayo yatakayokunufaisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usifanye maandalizi ambayo yatakayokuja kupa hasara mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maandalizi ambayo yalikuwa mazuri, maandalizi ya kudumu katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi Ramadan la tasumu hatta tarau alhilal. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema ya kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, la tasumu, asifunge mtu wa aina yoyote, hatta tarau alhilal, mpaka pale atakapobainishwa kuwa mwezi umeonekana mahala fulani, au mpaka pale ambapo atakapouona mwezi kwa macho yake, aidha mpaka pale ambapo atakapotangaziwa mwezi na kadhi aliyopo katika nchi yake, awe ni mufti ambaye anaaminika, awe ni shekhe ambaye twamjua na twamkubali, awe ni shekhe au ni mufti ambaye tuliotangaziwa kwa jamhuri ya kwamba huyu ndiye mufti wetu ambaye tunayemjua kuwa ni mufti wa Waislamu. Kutokamana na kauli ya shekhe huyo, kwa dhamana ambayo aliopewa na kwa kuwa anajua umuhimu wa jambo hilo, hawezi akaongopea umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Mtume akasema kwamba la tasumu hatta tarau alhilal, asifunge mtu wa aina yote mpaka pale atakapouona mwezi. Na katika hili jambo hakuna ikhtilafu ya aina yote, madhehebu yote yamekubaliana katika jambo hili. Hakuna mtu ambaye atakayefanya maamuzi yake katika maamuzi yake mwenyewe akaamua kufunga kabla bado hajauona mwezi. Lakini pia vile vile angalia katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Waislamu waliokuwa wengi hili jambo hawalijui. Wakiona mwezi umeandama basi anajua kesho anaweza kufunga. Lakini angalia mafundisho aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema ya kwamba pale ambapo Muislamu atakapouona mwezi umeandama ambao ni mwezi wa Ramadhani, yamlazimu asome dua hii kama Muislamu: Allahumma ahillahu alaina bilyumna wal iman wasalamata wal islam rabbi wa rabbuka Allah. Haya ndio mafunzo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muislamu unapoona mwezi umeandama, unaona mwezi umechomoza ambao ni mwezi wa kuanza kufunga mwezi wa Ramadhani, tamka maneno haya: Allahumma ahillahu alaina bilyumna wal iman wasalamata wal islam rabbi wa rabbuka Allah. Alafu kesho anza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini mafunzo haya nani anayafahamu? Kila mtu akibainishwa kuwa mwezi umeonekana mahala fulani, akibainisha kuwa mwezi kauona sehemu fulani, dua hii tunakuwa si wenye kusoma dua hii. Na haya ndio mafunzo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ndugu zangu Waislamu, maandalizi gani ambayo tuliojiandaa nayo kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kwamba idha jaa Ramadhan, pindi itakapokujieni mwezi mtukufu wa Ramadhani, futihat abwabul janna, Allah subhanahu wa ta'ala ufungua milango yote ya pepo, anaacha milango yote ya pepo inabaki wazi. Wa ghukhilat abwabun nar, na Allah subhanahu wa ta'ala hufunga milango yote ya moto wa Jahannam. Pale ambapo unapoandama mwezi wa Ramadhani, Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume abainisha kwamba milango yote ya moto huwa hufungwa, alafu inafunguliwa milango ya pepo. Sasa hapo ni kwako wewe Muislamu, vipi utajipinda katika mwezi huo? Yapi ambayo utakayofanya katika mwezi huo yatakayokufanya wewe mpaka uingie katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Mtume akamalizia akasema kwamba wasuidat shayatin, na pia Allah subhanahu wa ta'ala huwafunga minyororo mashaitani pale ambapo unapoandama mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wallahi ndugu yangu Muislamu, kwa yule mwenye kujitambua, kwa yule mwenye kujua Uislamu wake, kwa yule mwenye kujua thamani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Kwa yule mwenye kujua umuhimu na malipo yaliyopo katika mwezi huo mtukufu wa Ramadhani, wallahi atajipinda katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, atajipinda katika ibadati mbalimbali katika mwezi huo. Tayari kashaanza kufanya maandalizi yaliyokuwa mazuri, kashaanza kuhamasisha mpaka familia yake. Lakini leo tulizane maswali, ni nani ambaye kishakaa na ndugu zake? Ni nani ambaye kashamuuliza mwenzie, bana, niambie umejiandaa vipi na mwezi mtukufu wa Ramadhani? Na kama atakupa majibu, atakwambia bana, nimeagiza mchele kilo 50 Ukerewe, nimeagiza mchele kilo fulani Tanga, nimeagiza mchele Shinyanga. Lakini anashindwa kuambia kwamba wallahi nimejipanga, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu nidumu katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini anajiandaa katika masala ya vyakula mbalimbali, anajiandaa kuandaa vyakula mbalimbali, lakini anashindwa kuandaa vipi atadumu katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada gani atazifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Maisha gani ambayo atakaishi nayo katika mwezi wa Ramadhani? Ayuha almuslimun, shahru Ramadhan yustaqbalu bitaati wa bilibada. Mwezi huu wa Ramadhani ambao tunaojiandaa, aidha tupo katika maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala anatutaka tudumu katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, anatutaka tudumu katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asiwepo hata mtu mmoja ambaye atakayerudia maasi ambayo alokuwa akiyafanya katika miezi mingine. Asiwepo mtu ambaye atakayerudia madhambi ambayo ima makosa ambayo alokuwa akiyafanya katika miezi mingine. Ndo pale utaona katika mwezi wa Ramadhani, wallahi, watu wengi hujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wengi hurudi katika masajidi mbalimbali. Chukulia mfano mmoja, leo angalia msikiti ulivyo, lakini njoo Ijumaa ijayo utaona. Ukija saa 6:30 utaswalia nje. Kwa nini? Tayari mwezi ulishaingia, watu wanajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, walishafanya toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini asilimia kubwa tunaofanya toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa si taubatan nasuha. Tunafanya toba kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunashindwa kufanya toba iliyokuwa ya kweli, tunashindwa kufanya toba iliyokuwa kisawasawa. Tunafanya toba katika mwezi wa Ramadhani, Ramadhani ikiondoka tunarudia yale maasi tulikuwa tukiyafanya kabla ya Ramadhani. Kwa nini tunakuwa hivi ndugu zangu Waislamu? Haya ni maisha gani ambayo tunaishi nayo? Lakini kuanzia sasa tia dhamira ndugu yangu Muislamu, dhamiria kama wewe Muislamu, kuanzia sasa utakapoandama mwezi mtukufu wa Ramadhani, maisha gani ambayo utakaishi nayo? Hakuna maisha mengine isipokuwa ni maisha ya taa na ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Shahru Ramadhan yustaqbalu bitawbata min jami'i dhunubi wal maasi. Wallahi, katika mwezi wa Ramadhani ambao tunaojiandaa kupokea hivi karibuni, tudumu sana katika kufanya toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Min jami'i dhunubi wal maasi, kutokamana na nini? Kutokamana na madhambi ambayo tunayafanya yaliokuwa mengi na maasi tunayafanya yaliokuwa mengi. Leo angalia maasi mangapi yanafanyika katika jamii, mangapi yanafanyika katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wangapi wanafanya makruhati mbalimbali, wangapi wanafanya madhambi makubwa yaliokuwa mbalimbali, wangapi wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote ni mambo ambayo unakuja mwezi mtukufu wa Ramadhani tunatakiwa tuwe nayo mbali, tunatakiwa tujiweke nayo mbali, tunatakiwa tujikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo maandalizi yaliyokuwa bora kwa Muislamu mwenye kujitambua. Lakini Muislamu utaonekana Muislamu wa ajabu pale ambapo unapoandama mwezi mtukufu wa Ramadhani alafu ukaendelea na yale maasi ulikuwa ukiyafanya kabla ya Ramadhani. Kama ni zinaa unaendelea nayo, kama ni matusi ya mdomoni basi unaendelea nayo, maneno machafu unayotoa kwa ndugu zako unaendelea nayo, kama ni makruhati uliokuwa ukiyafanya mbalimbali unaendelea nayo, mirungi, bange, sigara unaendelea nayo, aliyekuwa unajua ya kwamba Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unajua ya kwamba mwezi huu wa Ramadhani ambao unaokuja hivi karibuni ni mwezi wa kudumu katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ndiyo maandalizi yaliyokuwa bora kwa Muislamu. Hayo ndiyo maandalizi yaliyokuwa bora kwa yule Muislamu anayejijua na kujitambua. Lakini ikiwa kwamba mimi na wewe tunashindwa kujua Uislamu wetu upo wapi, mimi na wewe tunashindwa kutambua thamani ya Uislamu tulionao, tunashindwa kujua thamani ya mwezi ambao unaokuja, mwezi wa Ramadhani, ndio pale utamkuta mtu ni Muislamu, Ramadhani inaingia, adhana ya magharibi ikitolewa, yeye anafungua na sigara, aidha anafungua na pombe, aidha anafungua na bange, aidha anafungua na vitu vya haramu. Tambua kwamba huyo Muislamu hajajielewa. Tambua kwamba huyo Uislamu wake hajautambua. Wallahi, mwezi wa Ramadhani unakuja, maandalizi ambayo tunatakiwa tufanye mimi na wewe ni maandalizi ya kubadilika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni maandalizi ambayo tutakayotufanya hata Ramadhani itakapoondoka tuendelee katika taa na ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimat astaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أيها المبعوث الكرام، أوصيكم مرة أخرى ونفسي بتقوى الله جل في علاه فقد فاز المتقون. Ndugu zanguni katika imani, nakuhusieni kwa mara ya pili pasina kuisahau nafsi yangu swala zima la kumcha na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakumbushana kaifa nastakbalu shahru Ramadhan, vipi tumejiandaa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Maandalizi gani ambayo mimi na wewe Muislamu tumejiandaa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Maandalizi gani ambayo tumejiandaa kupokea mgeni ambaye anayetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni mwezi mtukufu wa Ramadhani? Angalia thamani ambayo unayempa mgeni anayetoka sehemu mbalimbali. Angalia thamani na umuhimu ambao unayempa mgeni ambaye unayemuonyesha ambaye hana thamani hata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, pale ambapo anapokuja katika nyumba yako, maandalizi gani ambayo unayafanya? Labda huyo mgeni hana thamani yoyote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza utakuta labda azaka ni mshirikina, azaka ni mtu anafanya maasi mbalimbali, lakini kwa kuwa ni jamaa yako wa karibu, kwa kuwa ni rafiki yako wa karibu, kwa kuwa ni jamaa ambaye mnajamiana katika masala mbalimbali, maandalizi ambayo unamfanyia wallahi yanakuwa maandalizi si ya kawaida, yanakuwa ni maandalizi ambayo hayana mfano. Lakini unatujia mwezi mtukufu wa Ramadhani, waja mwezi mtukufu wa Ramadhani, maandalizi gani ambayo unaandaa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Vipi tumejiandaa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Wallahi hakuna maandalizi mengine isipokuwa ni maandalizi ambayo ya Muislamu kudumu katika ibada na taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila Muislamu adhamirie, kila Muislamu atie nia, kila Muislamu adhamirie kisawasawa na afanye toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa madhambi na maasi yote ambayo alikushafanya kabla haujaandama mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuanzia sasa mimi leo utakapoandama mwezi mtukufu wa Ramadhani, sintorudia tena maasi nilikuwa nikiyafanya, sintorudia tena madhambi nilikuwa nikiyafanya. Alafu anze kudumu katika toa ya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tubu ila Allah taubatan nasuha, tufanye toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala taubatan nasuha, toba ambayo ilikuwa ya kweli, toba ambayo iliyotakasika, sio unatubia leo kesho tena unarejea yale madhambi. Usiku mzima unalala unakesha, unalia usiku mzima, Unafanya toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ewe Allah nisamehe katika hili na hili, sintorudia tena kuzini, sintodhulumu tena, sintomwibia mtu tena, sintoongopa tena, situkani tena. Lakini Ramadhani ikishaondoka, mzinifu mkubwa unakuwa ni wewe tena, dhulma unakuwa mlaji wa dhulma mkubwa tena, riba unakuwa mlaji wa riba mkubwa, muongo unakuwa muongo mkubwa katika jamii. Sasa angalia toba yako ipo wapi? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapoona Muislamu wa namna hiyo, moja kwa moja toba yake inafutwa, anafuta kabisa toba yako. Unamfanyia istihzai Allah Subhanahu wa Ta'ala, unamtania Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, nitanie mimi au mtanie ndugu yako, lakini usifanye matani na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usifanye matani katika ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usifanye matani katika kufanya toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ulishaamua kuwa wewe ni mtu wa motoni, ulishaamua kuwa wewe ni muasi mkubwa, ulishaamua kuwa wewe ni mfanyaji madhambi yaliyokuwa makubwa, basi endelea na madhambi yako. Lakini kama unajijua wewe ni mwanadamu na Allah Subhanahu wa Ta'ala kaweka nafasi ya kufanya toba, kaweka mlango wazi wa toba, lazima utarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni mwanadamu na kujitambua, kama ni Muislamu na kujijua, kama ni mwanadamu wa Muislamu na kujua thamani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lazima utarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tunashuhudia katika sehemu mbalimbali, unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna kitu ambacho Waislamu wengi wanakuwa ni wagumu kukiacha, ambacho ni pombe. Tunasikia watu wengi wanalalamika wana mabaa mbalimbali ya kwamba bwana, mwezi wa Ramadhani unapoandama mabaa mengi yanakuwa yanakosa wateja. Yaonyesha ya kwamba wanywaji wa pombe waliokuwa wengi ni Waislamu. Kwa nini mabaa walalamiki? Kwa nini mabaa yafilisike? Ramadhani, mwezi wa Ramadhani umeandama, mabaa yamefungwa, magesti mbalimbali yamefungwa, wazinifu wanakuwa tayari wamestiri tupu zao. Lakini baada ya Ramadhani kuondoka, wanarudi katika maasi yale yale. Lakini isipokuwa hawa watu ambao ni walevi wanaingia mpaka misikitini, tunaswali nao mpaka kwenye tarawih. Mtu anakuja hata ajielewi, anakuja hata ajitambui. Ukimwambia anakuambia tushafungua bana, tayari tushafungua, Ramadhani imesha. Ramadhani haijaisha. Yeye anajua kwamba, angalia ujahili walionao Waislamu walikuwa wengi. Anajua ya kwamba pale ambapo inapoadhiniwa adhana maghrib tunaruhusiwa kufungua, jua limeshazama. Basi akimaliza kufuturu anakwenda sehemu yake anapojua yeye, anaanzia na pombe, aidha anamalizia na pombe. Anakuja kuswali isha aliyekuwa ni mlevi, anakuja kwenye tarawih aliyekuwa ni mlevi, kesho tena anaamka kwenye saum. Wallahi, angalia maisha yetu tunaishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini angalia maneno anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema kwamba laana Allahu al-khamra. Kwanza hiyo pombe ambayo tunaitumia, hiyo pombe ambayo tunainywa, laana Allahu al-khamra, imelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kinywaji ambacho amekilaani Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Washaribiha wasaqiha wa mubta'aha wa bai'uha wa asiriha wa hamiluha, hawa wote ni watu ambao wamelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wote ni watu ambao wapo chini ya laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pombe yenyewe imelaaniwa, na yule ambaye anajifanya ndio ambaye anayeuza pia vile vile amelaaniwa, na yule ambaye anayeagizwa pia vile vile naye amelaaniwa. Angalia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka hata kile chombo ambacho kinachotumika kukulewesha wewe Muislamu nacho pia kimelaaniwa. Vipi mimi na wewe ambaye tunaulizwa, vipi pombe inauzwa sehemu gani? Unamwelekeza pale, nenda kwenye kile kibanda ndio utakuta wanauza pombe pale. Inakuwaje mimi na wewe? Mbaya zaidi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara, Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, asema enyi ambao mloamini, la takrabu salata, msikurubie hiyo sala, msiende katika ibada, wa antum sukara, aliyakuwa nyinyi ni walevi. Msikurubie hiyo ibada wala swala aliyakuwa nyinyi ni walevi. Kwa nini? Yapo yale ambayo mtakayokuwa mnayafanya katika swala mtakuwa hamjielewi, hata taalamu ma tafalun, mpaka pale ambapo mtakapojitambua, mpaka pale ambapo mtakapojua kile ambacho mnachokifanya. Maana inajulikana kwamba mtu anapotumia kinywaji cha pombe, akili moja kwa moja inaweza kaondoka, akili moja kwa moja inaondoka, anaweza akafanya vitu vya ajabu katika jamii. Tunawaona katika mitaa mbalimbali, anafanya kitu cha ajabu ambacho hukutarajia kwamba mzee huyu atakafanya kitu kama hichi. Kwa nini? Akili tena nakuwa hana. Ndugu zangu Waislamu, wala takunu kalladhina nasullaha, tusiwe miongoni mwa watu ambao waliozisahau nafsi zao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tusiwe miongoni mwa watu ambao waliozisaulisha nafsi zao katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tusiwe miongoni mwa watu ambao wanaozisaulisha nafsi zao kule kufanya ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Fa ansahum anfusahum, amalizia Allah subhanahu wa ta'ala kusema kwamba ukijifanya mwanadamu unasaulisha nafsi yako katika kufanya ibada na kudumu katika toa ya Allah subhanahu wa ta'ala, unajifanya kama hujui, unajifanya kwamba unasahau kuwa ni jukumu lako wewe Muislamu kudumu katika toa na katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa ansahum anfusahum, basi Allah subhanahu wa ta'ala naye pia nafsi yako anaisaulisha. Waislamu, kaifa nastakbalu shahr Ramadhan? Swali ni kwamba kila mtu aondoke nalo, vipi tumejiandaa kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ورضى اللهم عن خلفاء الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن صحابتي أجمعين وأنا معهم بمنك يا كريم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أحسنهم بالمعاصي، اللهم أحسنهم بالمعاصي، اللهم أحسنهم بالمعاصي. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه فضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقموا الصلاة.